Kubuniwa uwepo wa mfumo wa Umoja wa Mataifa wa mapitio kwa kipindi maalum ambayo ndio Universal Periodic Review Mechanism, ambapo mfumo huu unalenga kwa kufanya tathmini ya utekelezwaji na uzingatiwaji wa masuala ya haki za binadamu miongoni mwa nchi wanachama, na mfumo huu unafanyika kila baada ya miaka 4, ambapo nchi wanachama kupitia Baraza la Haki za Binadamu ambalo lina nchi 47 lina kikosi kazi, a working group ambayo inafanya kazi kwa kushirikiana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, na tathmini inafanyika kwa nchi zote kama ilivyoelezwa na watangulizi wangu. Na kwa upande wa Tanzania tulipeleka taarifa yetu ya kwanza ilikuwa mwezi wa 7 mwaka 2011, ambayo ikaja kujadiliwa mwezi wa 10 mwaka huu 2011, na tulipewa kipindi hicho mapendekezo 153, na sisi tukarudi tukajadiliana na wadau kwenye kikao cha 19 kilichofanyika mwezi Machi mwaka 2012. Tulikubali mapendekezo 107 kati ya 253. Na pia mzunguko wa pili tukawasilisha taarifa ya nchi ya utekelezwaji wa masuala ya haki za binadamu, ikiwepo kuelezea hali halisi ya utekelezwaji wa mapendekezo 107 tuliyokubali kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo mwezi Januari 2016 tukawasilisha taarifa ya nchi na ikajadiliwa, ambapo yalitolewa mapendekezo 227 kwa nchi, na kama alivyoeleza ndugu Onesmo, yale mapendekezo yanatokana na taarifa zinazowasilishwa ama na asasi za kiraia ama na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ama taarifa ya nchi au taarifa za kamati za utekelezaji wa mikataba mbalimbali ya haki za binadamu ambayo imeridhiwa na Tanzania au vyanzo vingine, mfano mashirika ya maendeleo na hata nchi husika kama zinajua jambo kuhusu nchi yetu. Sasa kwenye mapendekezo 227 tukaja tena kama serikali tukakaa na wadau tukakubali mapendekezo 131 kwa ukamilifu. Mapendekezo mawili tuliyakubali baadhi ya vipengele na mapendekezo 94 tuliyakataa. Na sababu za kukubali 131, kama ambavyo mlikuwa mnamsikiliza hapa anawasilisha Profesa Mchome, katibu mkuu wangu, tulikubali yale yanayoendana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria zetu zilizopo, sera za taifa, programu mbalimbali za maendeleo ambazo tunazo kama nchi, dini, kwa sababu na sisi tuna dini zetu, mila, tamaduni na maadili ya nchi yetu. Kwa hiyo yale ambayo hatukuyakubali 94 ni yale yanayokinzana na haya niliyosema, ni yale tunayoona hayaendani na matakwa ya katiba, sheria, sera, maadili, mila na tamaduni za Kitanzania. Na mengine nadhani mtapitishwa. Mfano tuliyokataa, kuna ile ilikuwa inaongelea kwamba kama nchi tuondoe adhabu ya kifo, lakini ukija sasa huku kwa Tanzania bado wanaitaka. Kulikuwa na pendekezo la kuridhia baadhi ya mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo tunaona sisi kwa muktadha wetu bado inakiuka sheria za nchi yetu. Kulikuwa na masuala ya ushoga ambayo si sehemu ya utamaduni wala mila wala sheria za Tanzania. Lakini yale mawili ambayo tulikubali vipengele, najua moja linatugusa sisi kama asasi za kiraia ni lile lililotuelekeza kwamba tuanze kutoa fedha za ruzuku kwa asasi za kiraia. Sasa unajiangalia kama nchi, kwenye kapu kuna nini? Unahitaji kujenga shule, kujenga vituo vya hospitali na zahanati nchi nzima, kusambaza maji, kusambaza umeme, kujenga barabara, kujenga viwanja vya ndege, reli, alafu uanze kutoa ruzuku kwa asasi za kiraia. Tukasema si wakati mwafaka. Na la pili ambayo tulikubali sehemu tukakata sehemu, ile sehemu tuliyokataa ilikuwa inasema kulipa fidia kwa wale wahanga wa mauaji au ukatili wa wenzetu wenye ualbino. Tukasema ni Badala ya kwenda kulipa fidia kama serikali, twende kuzuia hayo mauaji.
Sisi kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni Wizara hii ya Katiba na Sheria, tunafahamu kabisa ripoti ya UPR inakwenda katika triple approach, yani maana yake ni utatu mtakatifu. Tuna ripoti ya serikali, tuna ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu na tuna ripoti ya asasi za kiraia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba kwa sababu tunakwenda kupeleka ripoti ya nchi, ni vizuri tukawa tunakaa pamoja ili tupeleke taarifa kidogo ambayo inakuwa haijatofautiana sana. Of course hatuwezi kuwa sawa, na ndio maana sisi tunaitwa non governmental au wanaitwa governmental na wale wanaitwa tume. Hatuwezi tukawa na ripoti ambayo nukta kwa nukta zinafanana. Maana yake ni kwamba tusitofautiane sana. Tunashukuru kwamba angalau sasa mwaka huu kuelekea kwenye maboresho review ya mwakani huenda kukawa na maboresho makubwa sana. Maana yake tumeanza ushirikiano huu toka review ile ya 2016, toka tulivyokuwa Geneva kule na wizara, tulianza kuweka mikakati ya kuwa pamoja. Kwa hiyo tunategemea kwamba ripoti za mwaka huu zitakuwa zimepata consultation ya hali ya juu, sio tu baina yetu na serikali, wizara, lakini hata among ourselves, sisi wenyewe tutakuwa tumeshirikiana vya kutosha na angalau kufanya sasa ripoti, kwa sababu uzuri wa UPR ni mchakato ambao hauna longolongo. Yaani ni tofauti na mechanism zingine za human right, zile ambazo unakwenda tu unahisia, hauna unasema tu haki haiko hivi haijafanyika, lakini hii una recommendation tayari unazijua. Ulisema kwamba tutatengeneza sheria fulani, imefika muda wa review, hamna hiyo sheria. Sasa maana yake ni jibu lake ni straightforward kwamba sheria haipo. Kwa hiyo ni mchakato ambao unatakiwa utoe uhalisia na wala si kudanganya au kuleta longolongo, kwa sababu vitu vyake viko obvious.
Unajua nchi yetu inaweza ikawa na matatizo, lakini lazima tufanye mambo yetu ndani. Tukifanya ndani, tukashirikishana kwenye hizi ripoti tunazoandaa, tukatoa michango yetu huku, tukaandaa ripoti ambazo ni tunaita wakati mwingine ni shadow report, zikienda kule mnakuwa mmeshamalizana mambo yenu ndani, kule nje mnaenda kujenga Tanzania moja mnayoipenda. Tukiwa tunaandaa ripoti bila kushirikishana, inakuwa na changamoto kubwa kwamba mnakuwa mnaripoti vitu ambavyo haviendani. Ushirikishwaji, nakumbuka ilikuwa mwaka 2008 au 2009 wakati tunapeleka ripoti ya kivuli kwenye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala, na Tume ya Haki za Binadamu na Haki za Watu ya Afrika, Commission of Human Rights and Good Governance. Tulipata ushirikiano mzuri sana wa serikali na walitupa ripoti yao tukaipitia na tukaandaa ripoti yetu kulingana na ile ripoti ya serikali ilichokuwa nacho. Na tungependa pia kwenye hii UPR tufuate mtindo huo huo. Sisi ile ripoti hatuichukui kwa ajili ya kwenda kuizodoa serikali, hapana. Ni kuangalia namna gani ya kuandaa ripoti ambayo inaendana na inamaliza yale ambayo na wakati mwingine ripoti ikikamilika tunafanya kitu kinachoitwa validation. Ile ripoti ikikamilika tunaitana tena hivi, tunasema ripoti yetu ni hii na ya kwenu ni hii. Sisi tumeona 1 2 3. Mkimalizana huku ndani, ripoti ikienda kule nje inakuwa ni ripoti ya nchi na inajenga image ya Tanzania kuliko kubomoa. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye ushiriki huu, na ningeomba sana serikali, kwa sababu Amon tumekuwa naye toka kwenye ile mid-term review na kamishna tunamuona hapa na dada yangu Kasori, tushirikishane. Tukishirikishana tutajenga kitu kimoja, tutaenda huko nje tutakuwa na ripoti moja, ripoti ambayo haichafui Tanzania bali inaijenga zaidi.
Ripoti moja au niseme tu kwamba ripoti ambayo inaelekeana. Inaweza isizungumze lugha moja kwa kila eneo, lakini kuna mahali fulani huenda hatukuwa vizuri sana, kwa maana ya kwamba kila mtu alikuwa anaenda na ripoti yake, anaenda kusema jambo lake. Sasa kule tunaenda kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hivyo tukishirikishana vizuri, hata pale ambapo tunakubali kwamba huyu ataenda kuzungumza jambo fulani kwa sababu ya mazingira yake yeye mwenyewe na kule anakotoka. Kwa mfano, ripoti ya Azaki haiwezi kufanana na ripoti ya serikali, lakini angalau kama tumeshirikishana kwa kiwango kikubwa, tunakuwa tunajua wenzetu wanaenda kuzungumza kitu gani. Kwa hiyo nafurahi kuona mafunzo haya yanatuleta pamoja mashirika mengi na mashirika tofauti tofauti, ili tuwe na namna ya kuwa na kauli au kuwa na zoezi hili la kushirikishana, ili taarifa zetu ziwe zimebeba michango ya walio wengi.